Okay, so first you are a very kind soul. You are.
Thank you.
Ndio hata nikwambie the main reason is to why I'm here, it's about my baby daddy, na bado ukakubali kukuwa hapa unisikize, and it's about the same man mwenye alifanya tukosane, so I appreciate you for that.
Thank you.
Yeah, you're very open-minded na unasikiza, haujakasirika juu hiyo ndio reason ilifanya tuachane. Okay, so after you left us ile siku huko.
Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi nimekupatia? Hizi ni pesa ngapi? Eh? Just imagine ulikuwa unatumia pesa zako mimi nikikusevia. Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi? Hizo ni pesa ngapi? Mimi sio mjinga, ulipokuwa unatumia pesa zako mimi nakusevia. Si ati ningekuwa na uwezo wa kuchukua hizi pesa zote nikule. Unaelewa?
Si tunaweza ongea.
Si ati sikuwa na uwezo wa kuchukua hizi pesa zote nikule. Umesikia?
Tunaweza ongea.
It's only because me I loved you truly.
Ah, we can talk.
It's only because, bro, I love this lady truly, bro.
Wewe una
Wait a minute, hajafanya chochote kibaya.
Yetu sasa ndo inabamba mama.
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu bado tunajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana, bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na Janet. Janet ni mwanamke ambaye kwa kweli, okay, sitaki nizungumzie mambo hayo sana because unajua nikianza kurudi kwenye sehemu hizo bado nitakuwa kama naharibu zaidi. So Janet amenitafuta kwa kweli. Janet akaniambia kuna mambo mengi sana ambayo anafaa niambie. Na mimi unajua wakati mwingine pia unaweka mambo ya mahusiano na yale yote ambayo yaliyokuvunja moyo because pia watu labda change, people do change, na so pia kwenye maisha kusaidiana ni kitu cha muhimu zaidi, lakini pia iwe kila mtu amestick on his or her lane because unajua pia that's what matters most. So Janet amenitafuta akaniambia mambo mengi sana kwa kweli, ambayo mengi yalinishangaza, mengi ambayo sikuamini kama kweli yali happen hivyo vile alivyosema yeye. So ni vizuri pia msikie kutoka kwa upande wake because unajua pia sio vizuri mimi nisungumze sana na iwe kama ndio hivyo mimi ndio nimeyaleta mwenyewe, si unanielewa? So Janet kwa kweli mambo mengi sana yame happen mimi na yeye, lakini huo sio mwisho wa maisha na bado pia hatuwezi dwell on the past. You get my point? So we have to focus na kila mtu ana maisha yake na kuna maisha baada ya kila kitu. So niko hapa na Janet, na Janet kwa kweli nataka azungumze mwenyewe, atuambie ni kitu gani ambacho anahitaji. So sina ubaya kusema she's my ex because of course she is, na sina mpango wa kurudiana naye. Let me put that thing straight, hata kama bado hajaanza kuongea. So lakini pia amekuja hapa kwa mambo mengi, so lazima tuongee naye tuseme anajua. Janet, how are you?
Hi, uko aje?
I'm good. Niko fresh barida.
Uko poa?
Kabisa yani.
Unacheka nini?
Okay, mi nacheka because unajua kuna maisha baada ya kila kitu. So mimi I'm just fine because I decided to move on and everything. Let me believe, I believe.
Haujafurahi kuniona?
Okay, kufurahi kukuona is part of life na pia hata kufurahi kuona ni sawa bado because unajua pia naona ni vizuri Mwenyezi Mungu amekujalia, una afya nzuri, kila kitu. That's what matters most. So ni kitu kingine ambacho labda kimefanya umenitafuta sana because by the way umenipigia simu mingi sana.
Sana sana.
Yeah.
Nimekuwa nakutafuta sana. Nimekupigia, nilikuwa nataka tupatane sana sana sana. It's been a while since nikuone, and the last time we were together vitu hazikuisha vizuri na ulikuwa tu umekasirika na sikufurahi vile ulienda na sikuwa nataka nikuongeleshe hiyo time juu ya hasira, nilikuwa nataka nikupe time.
Yes, sure. But you know, okay, like, atu argue, lakini ni vizuri pia uwe mkweli because pia the way you behaved na vile ulifanya mambo yako kwa kweli, you disappointed me by the way.
Utulie kwanza. Hatu argue.
By the way, how is everything?
Tulikuwa na hasira hiyo time. Sasa siwezi sema hata kitu yenye nilifanya, nilikuwa na sane mind.
Yeah.
But anyways, since we were last together nimekuwa vizuri sana.
Okay.
Yeah, and I had a lot of time to think about us, about what we had, about what I did. And nimekuwa tu na self-reflection for those few weeks hatujakuwa pamoja. Nikikutafuta, I think it was all for the best tukipeana time juu nimerealize a lot of things, very very many things. So ndio maana nikaamua kukutafuta because nikuje sasa nikuambie what I realized about myself and about us.
after everything. So
So nikuulize, because the thing you told me last time, ukinipigia simu, and that's why I decided mi na wewe tukukutane. I think right now the things you're talking about is very different, so I'm wondering why. But anyways, let me give you time to explain maybe.
haukuwa unataka tukutane ama?
No, kukutana ina shida, but you told me, okay, kuna vitu ambavyo vimehappen vibaya, na kwa kweli uliponielezea I wondered what how. So lakini pia it's good to talk what is in your mind, haina shida.
Lakini sahii hatuko in bad blood, hauna hasira na mimi?
No. Mimi, I just moved on and I left everything for you.
Moved on.
Moved on. What I mean is, me and you haiwezi work, and you know very, very well. So because you have your man and mimi, I decided to
So like mbona unaisema hapa ati me and you haiwezi work? Sijauliza.
I know, but I'm trying to clarify everything na uwe sure na usije ukaweka matumaini ambayo hayatakuwa mazuri kwako. Maybe you'll be so heartbroken and everything. Yeah.
Okay, so first I am genuinely sorry for how I acted the last time we were together and vitu zenye nilikufanyia. Honestly, if the tables were turned, singesikia vizuri kama ni mimi ungenifanyia hivyo.
Okay, it's fine. I understand.
Honestly, sijamaliza kuongea.
I understand. I know. I understand. Okay.
And nilikuwa tuna kiburi sana, hata like nilikuwa tu ego driven, so siwezi sema kenye nilifanya ati that's what I would normally do if I was in my right state of mind. Okay, so sikufanya vizuri the way I was talking about you with my baby daddy, yet all you did while we were together is you are a very good boyfriend.
Thank you.
Very, very good, and I honestly don't take that for granted. Si rahisi kupata mtu kama wewe kwa hii generation. Unajua tu vile kuko relationships and stuff. You are very nice to me. Haujai nikosea. You are loyal, you are there. Sijioni ukini badmouth na anyone. You always put me first, hata kwa mabeshte zako ulikuwa tu like you are very proud of me. But
Okay, thank you for everything, by the way, but I think that's the past now. I don't want us to talk about it. So the thing is, nataka tuzungumzie kitu ambacho kimefanya mimi mwenyewe nimekubali kukutana. I understand, I understand you.
sikatai.
That's why nimekwambia pia I forgave you na nikasahau kila kitu. That's why I'm here with you, because kama singekuwa nimekusamea na moyo wangu wote, bado sidhani kama tungekuwa tumekaa hapa pamoja kupiga story ama hata kutaka kusaidiana kwa njia moja ama nyingine.
Ndio. I am just saying what's in my heart.
Yeah.
Nataka tu itoke.
Okay, fine.
Venye nilifanya tu si vizuri, honestly. If that was done to me, hata mimi singesikia poa. So like I am not excusing my behavior. You had every right kufeel vile ulifeel. It's acceptable after what I did. And honestly, it's not a good thing venye nilikuwa na kudiscuss and I was still with another guy bado nikiwa na wewe, na kuna some personal things sikuwa nimekuambia kama mtoto, and that's a very sensitive topic kama ukidate mtu, mtu anafaa kujua, but I hid that from you. I honestly wish ningekuwa open na wewe since day one, juu sahii hatungekuwa vile tuko sahii. If ningekwambia hizi vitu zote sahii hatungekuwa hivi. So nilikuwa tu, let's say, ignorant, proud na let's say ashamed. Sikuwa nataka ati watu wajue niko na mtoto, sikuwa nataka ujue juu maybe ungechange vile unaniona.
No, I could have changed it because maybe you remember very, very well. Me, I told me I always like kids. By the way, I had explained everything about me na pia unajua vizuri. But anyway, thank you for everything.
But it's always sensitive because that was my kid.
Asante kwa kila jambo na thank you for being open. Na pia ni vizuri kuzungumza kile kilicho moyoni mwako. I'm really happy because ume realize kuwa you really messed up so bad. Na pia it has already happened, so there's nothing we'll do. So what we'll do, because I think there is a thing you told me about your man, so that's the main thing ambayo ilini touch, nikasema hata kama bado mimi na wewe hatuko kwenye mahusiano, it's good tuone vile tutasaidiana, because pia mimi furaha yangu si kuona kama yule mtu ambaye namjua anapitia changamoto fulani, unaelewa? So for me, just know kabisa I forgave you kutoka the bottom of my heart, na mimi mwenyewe sina any bad, yani sina any bad feeling towards you, na yeah, I still respect you, but okay, I respect you, I like you, but I know maybe shetani pia anapita katikati ya watu, but it has already happened because na isha happens, ni kweli?
Yes.
So what exactly made you maybe kunitafuta sasa?
Okay, so first, kabla nikwambie the main reason as to why I'm here.
You have to understand that relationships, hata friendships zinakuanga na challenges, si ndio? Na plus we need certain experiences in order to learn.
Yeah.
So I am very sure vitu zenye zili happen katikati yetu you have learned, si ndio?
Yeah, sure.
Maybe in a positive ama in a negative way.
Negative way, but I always learn in a positive way. That's why I'm.
Thank you. Okay, so first you are a very kind soul. You are.
Thank you.
Ndio hata nikwambie the main reason is to why I'm here, it's about my baby daddy na bado ukakubali kukuwa hapa unisikize, and it's about the same man mwenye alifanya tukosane, so I appreciate you for that.
Thank you.
Yeah, you're very open-minded na unasikiza, haujakasirika juu hiyo ndio reason ilifanya tuachane. Okay, so after you left us ile siku huko, so like we went together and I was hoping vitu zitawork. He seemed very very genuine juu nilikuwa namtrust juu tuko na mtoto pamoja. Mtoto ni kitu kubwa honestly. Na we've been together for like 6 years, so I fully trust him. Alikuja tu na mashida zake, his business collapsed. Alikuwa na kazi ili collapsed, so he needed like a loan from me, a fund business, then angenirudishia in like a month. So pesa yote yenye ilikuwa kwa account, the money yenye ulinipea, yenye
You mean the 500,000 plus your money?
yeah, plus my money in my account, nikampea to like as a baby mama, we have a kid, so haizi provide kama hana, so nimpush tu nimboost. So nilimloan like 1.1.
1.1 million. Wow.
Like he's my person. Nilikuwa nimpe loan after 2 months anirudishie hiyo pesa. Sikuuliza much about the business juu sina mtrust na analea mtoto. So after like a week or so akienda hiyo business, I don't know alikuwa anaendea nini, he borrowed my car, the car you gifted me.
Okay. Well.
Sikuwa na shida kumpea juu like I trust him. So after 2 days like
Okay, sorry for interruption. So ulimpatia hadi logbook because I had already given even the logbook. So ulimpatia hadi logbook.
Okay, the logbook was in my safe. Anajua mahali naekanga keys. I did not hand over the logbook immediately, but anajua place naekanga keys. So after ameenda, alisema anaenda a business trip, aende hizo, I don't know what it was business yenye alikuwa anaenda ku open tena.
But nikuulize, even though I'm sorry for everything and I'm sorry for what you've passed through, why didn't you ask him ni biashara gani ambazo anafanya, because he's your man? Now, the same way you knew my businesses, the same way you knew what I was doing, the same way you knew not only content creation but I'm a businessman. At least I told you nafanya hii biashara na hii na hii. At least I was even showing you the receipts and everything.
Sikatai yenye alikuwa anafanya kitambo, alikuwa na shops town, very many wholesale shops. Hizo nilikuwa najua zikakuja zika collapse. So he wanted to venture into another business.
Yenye ambayo hujui ni gani?
Sikubother kuuliza.
Okay.
So after 2 days of him going with my car, ndio sasa nashinda nampigia nampigia, line busy, inaingia line busy, hashiki hashiki. So nilikuwa nimebakisha like honestly nilimpea pesa yote kwa account, so hata sikuwa nimebakisha do ya rent ama food. Nilikuwa nimebakisha pesa kidogo tu kwa safe, like 10,000 yenye nitabuy tu foodstuffs, mtoto asistarve, juu nilikuwa najua kwa hapo yeye ndo anafanyanga hivyo, but since ameenda, so I decided to use my money. Kwenda kufungua safe, I don't find my 10,000, the logbook. He also took my passport and my ID. I don't know why he did that. Nikimpigia, I'm blocked. Nimejaribu, nimeenda nimeandikisha OB, nimechukua OB kwa polisi, wanasema tu wanamtrack. Nimepea mtu mwingine namba yake apige, ako mteja, sijui kama alitupa simu, hivyo tu ndio amepotea. Na sahi honestly sina mbele wala nyuma. I don't know what to do. The car is gone, the money is gone, my ID, my passport and other important documents zilikuwa hapo kwa safe.
Well, sometimes kwenye maisha watu hupitia changamoto mingi sana. Kwenye maisha pia tunasemaga tusilipishe mabaya kwa mabaya.
That's true.
Yeah, so ingekuwa mimi ni mtu ambaye ana roho mbaya, mwenye ambaye angetaka kumsikiza. By the way, kuna mtu by the way hata ukimsikiza tu bado ana feel relieved na ana feel like she's fine even though ana pass through many things. Janet, nimekusikiza vizuri sana na for sure I'll try my level best kuhakikisha kuwa you've got everything.
It's okay, so sahi like hata mtoto nimepeleka kwa mom juu sasa siwezi msustain.
Yeah.
As at now nimeandikisha OB but hata sioni hao polisi wakifanya kitu. So like since uko na connections and stuff, I just wanted you to help me umtrack. I just want my things back. I don't want anything to do with him, honestly. Sasa anafanya nini na mwizi? Mbona unanibia na tuko na mtoto alafu unapotea tu? Yeah, so nataka tu unisaidie kumtrack. Juu sasa hata hiyo pesa yenye ya kulipana atrackiwe, I don't have that. Yeah. So that's what I would want from you.
Okay, nimekuelewa na by the way that's a very nice idea. I'll try my level best kuhakikisha kuwa nimekusaidia na kusaidia as my best friend. Mtu ambaye nimejua for long because mimi ningetamani sana mahusiano yenu yawe vizuri because mimi I've already changed my mind and everything ina happen in a different way, so I'll try my level best kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. So for now what I'll say, wacha niangalie vile nitafanya because unajua pia lazima nitie bidii nione kabisa amefanikisha kile kitu ambacho anahitaji.
Mahali tu utaweza nisaidie.
Yeah, sure. I'm here for you, so I have no worries. Mimi I've been there for many people. Then haiwezi fika kwenye nini yako nione kama sitakusaidia. Tafadhali, maybe wale mafans ambao watasema nisimsaidie because alinifanyia vibaya. Please forgive and forget. So let us forgive her, then we forget so that we can help her. Pia unajua pia you know how tough life it is out there by the way. Vile anavyopambana pale Dubai, amekuja na hizo pesa zote ambazo pia ako nazo zimeenda zote. You see, it doesn't make any sense na ana feel kweli so disappointed. I understand vile anavyo feel moyoni mwake. It's part of life though. Na pia it's one way of learning kuwa mtu hafai kufanya vitu vibaya kwa mtu fulani. So what I'll say for now, nyuma kama ni Mtumbadi kabisa, nisomsema Mtumbadi ni Travik Kabuk. Manzefia kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mambo ni yelele zaidi. Bye bye till next time.